Za maandiko.
Nimekuletea.
Unaitwa nani vile? Jamila. Jamila. Mambo vipi? Sasa okay, basi njoo kae kwa hivi. Njoo simama hapa.
Njoo basi na wewe huku.
Njoo kae basi hapa.
Hapa hapa.
Ah, bwana, njoo kae, utachoka hivyo. Wewe basi. Njoo kae bwana.
Si uje huku lakini.
Bwana amani, usiogope, hii nchi huru bwana jamii. Sawa. Oh. Hiyo mtuma ndugu yako hapa, kuna vitu nilikuwa nataka niongee na wewe ambayo yanakuhusu wewe. Sasa unapokuwa unaniogopa hivyo unakuwa unaleta maneno ya baadhi ya kweli. Unapaswa unisikilize kitu gani kimefanya uko hapa. Sorry. Hapo sio bwana. Njoo kae. Muda usaidie kitu. Kaa hapa wote tukae tujumuike tuzungumze mawili matatu. Nimemtuma ndugu yako aje akuite mara moja kwa sababu nilikuwa na shida ya kuongea na wewe. Wewe usiogope sana.
Haya, weka hapo.
Bwana, sasa utasimama utachoka jamii na kaa hapo. Kaa hapo basi mimi simama. Ah, sasa unakaaje chini bwana?
Wewe bwana usinishike.
Hebu muelekeze basi mara atakuelewa sana kaja.
Amka basi hapo.
Kaa hapo. Hapo tutapikia koti kabisa. Ah, kaa basi. Sawa. Kaa basi. Bwana amani sana.
Hamna.
Utaki kukalia sote. Tupa basi ishaisha hivi. Tupa kule hiyo.
Naiweka.
Unahifadhi. Sio mbaya, akiba hiyo. Sasa Jamila, mimi nimekuita hapa bwana. Wewe sasa nikuelekeze kama nikutambulishe basi. Kama nikutambulishe mdada.
Namuona.
Umeona? Huyu ni mdogo wangu kama unavyoona hapa tumekaa hapa kwa ajili ya mapumziko. Yote haya tulikuwa tunakusubiri wewe. Sawa? Sema hapo kuna mishikaki anauzauza hilo duka la vinywaji, sijui ungekuwa unapendelea kunywa kinywaji gani?
Mimi nakunywa togwa. Yaani huko kwetu tunaita magahi.
Alright.
Magahi.
Sasa Jamila, hapo bwana kuna soda, kuna maji, kuna bia, labda kinywaji gani ungependelea? Masuala ya togo hayo yanapatikana mkoani bwana, hapa sio.
Bia. Bia eh. Bia nakunywaga hiyo.
Kwa swala la vinywaji hapa sio tatizo, ila kwa jinsi ninavyokuangalia swala la bia litakusumbua sana.
Kwa nini nimekwambia nilikuwa nakunywaga?
Unajua Jamila ni binti nzuri sana. Tatizo lako kuoga sasa. Hebu kuwa na amani, kuwa huru, usiogope ogope hivyo. Eh? Sasa unamwacha mwenzako mpaka mnakuja hadi huko kwa mfumo kama huu. Inakuwaje sasa na wewe eh?
Yaani nimekuja kumuona tumeshatoka. Ndio nimemwona yuko hivi. Sema hivi, baadaye basi.
Sana sio mbaya, unajua nini? Kama nilivyokuambia, ndugu yako mimi kweli nampenda sana, tena sana. Basi ndio hivyo basi, fanya fresh. Eh. Sasa unacheka nini mwana?
Sasa mwanangu elimu gani mwanangu? Una kwa mape mwanangu aliloja mjini mwangu na kuchukua mtu ndefu kageuza nguo kafunga nini?
Yaani shida yenu nyinyi mnaangalia sura sijui viatu vimefanyaje? Mimi naangalia mtu jinsi alivyo, nimempenda. Haya mapenzi mdogo wangu, sawa? Yaani kwa jinsi unavyojuaga mimi mwenzako sinaga shombovu yani, umesikia? Sababu ule pale unamuona mshamba vile mchafu mchafu vile nini? Dakika za mwisho ule pale utakuja kunoga mwenyewe, utakuja kupiga piga jicho hivi na hivi yani. Yaani wewe mimi nampendezesha mpaka utamshangaa.
Yaani nipige jicho kwa huyu mshamba, labda atakuwa SISTADU MSHAMBA, ila sio demu tena wa piskali mtaoni hapa.
Wewe baki kusema Sister Do mshamba. Yule atakuja kuwa bonge la Sister Do ninapokuambia yani.
Ah. Wewe usijipange hivyo. Mbona usiku hata yule mwenzake kaja hapa kidogo mtoto analeka. Toke tembea na mtaani kidogo wapika.
Kidogo wewe umemwelewa.
Sio kama viatu eleweki. Ndala kageuza mwanangu, yani miguu imepinda pinda hivi. Poa.
Mimi siangalii kageuza ndala, siangalii kavaa si sketi kageuza, si kalabigi kama mua. Mimi ninachoangalia mapenzi yangu kwake nayapeleka vipi?
Ninachoangalia yule bibi mimi namtunza vipi? Wewe kama umempenda yule mwenzie, mbona simple tu, wewe ishi naye. Ila mimi moyo wangu ndio ushadondoka kwa wewe, huyo mshamba unamuita SISTADU MSHAMBA, mimi ndo tayari mwenzangu.
Sema poa. Ngoja tusubiri anoge sasa.
Atanoga yule mwenyewe utakuja kumdondoshea vijimacho, alafu sasa unapoleta pigo hizo baadaye sasa. Mtoto kanoga na ile rangi yenyewe kama ya mtume, mtoto katumwa mtume, umeona rangi pale haja ana kipodozi chochote. Hebu niambie, nikishaanza kumnunulia vile vikubwa kubwa shababa watoto mjini, sasa napaka paka huku nini? Nampiga skin tight yule mtoto anakuja kumshangaa, mimi nakwambia.